Miezi miwili baada ya machifu wa Kenya kutoka eneo la Mandera kutekwa nyara na watu wanaoaminika kuwa ni wanamgambo wa Al-Shabaab, Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen amesema kuwa machifu wale wameachiliwa huru, akiongeza kuwa machifu wale wamo mikononi salama na watakuwa wanarejea nyumbani hivi karibuni.
Very good news that our chiefs that were abducted in Mandera have been released and they are now in the hands of Kenyan officials, and they will be arriving home anytime soon. This is very good news based on collaborative efforts, as I announced before, that as a government we decided to work together with the community and to work with the county government of Mandera and the local community, and this process has borne fruit.
Haya yanapoendelea, Murkomen amewahakikishia Wakenya kuwa wataendelea kukabiliana na wahuni ambao wanaendelea kuvuruga maeneo mbalimbali ikiwemo kanisani. Kisa cha hivi karibuni ikiwa ni baada ya wahuni kuvamia kanisa la PCEA Kasarani na alikokuwa anahudhuria aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua.
Part of the reason why we are dealing with gangs here is to make sure that there is no place in the Republic of Kenya where we will allow any goons or gangs to invade any facility, whether it's a church, whether it is a school, whether it is a street. This country must be led by the rule of law. And injustice anywhere is injustice everywhere. We are not going to allow extrajudicial processes to continue in the country. We must remain a country of law and order. And it doesn't matter. Ours is apolitical. We do not subscribe to any political side. Ours is to make sure that everybody can exercise their right freely across the country without being hindered, as long as they are going about it peacefully.
Na kutokana na kisa cha mtalii mmoja kunyang'anywa simu katika kaunti ya Mombasa, Murkomen amebaini kuwa hayo yalitokana na kutokuwepo kwa ushirikiano mwema baina ya idara za kiusalama, japo akitofautiana na usemi kuwa mtalii yule alinyang'anywa simu yake na magenge ya majambazi.
There has been in the past reported concerns that we want to scale up our protection of our tourists and tourist facilities in the region, but there is no cause for alarm. There was recently some false alarm about the dangers faced by our tourists, but I have been briefed accordingly. The situation that occurred is nothing to worry us. It is containable.